Mimi niwapeni sifa ya serikali duniani, sio ya Tanzania, serikali yoyote duniani. Hakuna serikali ambayo iko tayari kuvumiliwa kushushiwa hadhi yake. Hakuna serikali, si serikali ya Marekani, si serikali ya Uingereza, si serikali ya China, si serikali ya Tanzania. Matamko au vitendo kutoka TLS ambavyo vinakwenda kuivunjia hadhi serikali ni vigumu kukubalika. Kuna wakati tunaweza tukawaambia kwamba hiki bwana sisi hatujapenda, lakini kuna wakati tunaweza tukakaa kimya tu tukasubiri, sawa, na sisi tunasubiri kwenye kona fulani tutakutana. Kama TLS mnadhani serikali imekosea, maana serikali sisi tunaongozwa na wanadamu, sisi akina Damas, milango iko wazi. Badala ya kukimbilia kwenye vyombo vya habari mnatoa matamko ya ajabu ajabu, njooni tuongee. Sema bwana Mheshimiwa Waziri, tena wewe mwanachama wetu bwana, mbona serikali hapo mmekosea 1 2 3. Saa nyingine na mimi nitakupa maelezo ambayo wewe hauna. Kwa maelezo yale utakubali mimi kwamba kumbe hili limekaa sawa. Kwa sababu nchi haiongozwi kwa sheria tu, inaongozwa kwa mambo mengi. Kwa lazima kubalance mzani wote. Kwa ombi langu kubwa kwa TLS, ili mahusiano yetu yaendelee kuwa mazuri, sasa hivi ni mazuri, tuongeze dialogue kati ya serikali na TLS. Na sisi hapa wizarani tuko wazi, tuko wazi, tutaongea, tutajadiliana muda wote. Majadiliano mimi naamini yataendelea kuboresha mahusiano yetu badala ya kubomoa mahusiano yetu.